Sogea mbele.
Haya, silaha ni hizo hapo ambazo tumefanikiwa kuwadisposesi wahusika na wawili wametangulia.
Hapo hapo.
Risasi zilizokutwa ni hizi hapa na zingine ziko kwenye magazini, lakini maganda ya risasi yaliyokutwa eneo la tukio yako hapa. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limefanikiwa kukamata silaha mbili aina ya bastora na kuwaua majambazi wawili katika matukio mawili tofauti. Tukio la kwanza mnamo tarehe 19/6/2020 kwenye majira ya saa 2 za usiku huko maeneo ya Mbagala Zakhem, Jeshi la Polisi Kanda lilifanikiwa kuzima tukio la ujambazi wa kutumia silaha uliokuwa umepangwa kufanyika katika maduka ya miamala ya fedha. Majambazi hao wapatao watatu, kabla ya kufanikisha azma yao ya ujambazi, tayari jeshi la polisi lilipewa taarifa na msiri wetu na kuweka mtego katika eneo hilo, na baada ya majambazi hao kubaini uwepo wa makachero katika eneo hilo la tukio, walianza kufyatua risasi hovyo wakitaka kuwashambulia askari, na hivyo askari walifanikiwa kumpiga mmoja wa majambazi hao watatu mgongoni. Hatimaye jambazi huyo alifariki papo hapo. Majambazi wawili walifanikiwa kutoroka na juhudi za kuendelea kuwatafuta majambazi hao ili kuwatia mbaroni zinaendelea. Baada ya kupekuliwa huyo aliyeshambuliwa na jeshi la polisi kama sehemu ya kujibu mapigo, jambazi huyo alipekuliwa na kukutwa akiwa na silaha aina ya Browning pistol yenye namba za usajili namba A 953749 na TZK 101379 ikiwa na risasi 5 ndani ya kasha, yani magazini. Mwili wa marehemu umehifadhiwa hospitali ya Taifa ya Muhimbili na uchunguzi unaendelea. Kama nilivyosema, tunaendelea kuwafuatilia wale wawili waliofanikiwa kutoroka ili nao waweze kutiwa mbaroni na kufikishwa mbele ya vyombo vya sheria kwa ajili ya hatua za kisheria. Tukio la pili ni kwamba mnamo tarehe 13/6/2020 kwenye majira ya saa 4 za usiku huko maeneo ya Shekilango karibu na bandari kavu, kikosi kazi cha kupambana na ujambazi kikiwa kinafuatilia majambazi watatu waliokuwa kwenye pikipiki, ghafla kilishambuliwa na majambazi hao baada ya kugundua kwamba wanafuatiliwa na askari waliokuwa wanafuatilia. Kwa kuwa walikuwa tayari wamejipanga, waliweza kufyatua risasi na kuweza kumjeruhi mmoja na wengine wawili pia kukimbia. Walikuwa kwenye mshikaki hawa. Jambazi aliyejeruhiwa anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 25 na 30 mpaka 35. Alifariki dunia baadaye kutokana na kuvuja damu. Lakini baada ya upekuzi alikutwa na silaha aina ya revolver iliyotengenezwa Brazil yenye namba zake namba J006703 ikiwa na risasi 4 ndani ya magazine. Mwili wa marehemu pia umehifadhiwa hospitali ya Muhimbili na tunaendelea pia kuwasaka wale waliofanikiwa kukimbia.